You should have a clear vision. What do you want in your life? Na hilo kampuni lako ulilolianzisha, what do you want? Umeanzia tu ili uonekane una masifa, na mimi na kampuni langu inaitwa Mwankuku Company Limited. For what? Hilo duka ulilofungua, what is your plan? What is your vision? Hivyo wewe kwenye maisha nini unachokimbizana nacho? Yaani nini kinachokutrouble kwenye maisha wewe? Wengine vitu pekee vinavyowanyima usingizi ni maneno ya watu. If you allow every shock to take you away, you cannot be trusted. Life without competition is not sweet. It's meaningless anyway. It's boring. Anything that is competitive, go for that. Sio jambo la kushangaza when you go through stuff. Everybody in this Bible aliwekwa na Mungu in the place of edge. On the edge where you move nowhere and then you decide to depend on one thing. God has one option only. Move forward. Enjoy storms. They are there to make you fly better. Even your Bible is saying the violent shall take, and the taking shall be by force. By nature, Mungu hakupi kitu kutoka mbinguni. By nature, Mungu ana vitu vyake huku duniani na vimeshikwa na Waamaleki. Nchi ya ahadi haikushushwa kutoka juu eti. Nchi ya ahadi walikuwa wanakaa watu wengine kama ulikuwa hujui. Hiyo nchi ambayo alikuwa anawaahidi, yani anawaahidi watu kuwapa nchi inayotoa maziwa na asali, alafu hiyo nchi wamekaa watu wengine. Kwa hiyo my friend, kama Mungu amekuahidi kukupatia jambo kubwa, ujue hilo jambo ameshika mtu. Kama hujui lugha ya violence, mafanikio utayasikia kwenye amplifier. Refuse to take no for an answer. If the Bible tells us to God all things are possible, why my things? Why my issue? Then that's where we trigger. That's where we switch on the violence code. Anasema, my grace is enough. The only moment when the grace can be enough is when the thorn is too tight. Create life. Hata kama you are a career person, please create your story now. Mungu akuinue ufike kwenye position ambayo now you can send people now. Get angry. Get tired of your position that you are. Hata kama inakupa maslahi mazuri, decide to change level. Get another level bigger. Ndugu zako wote, watoto wa mama yako mzazi wakija nyumbani kwenu au nyumbani kwako, unaweza kuwasaidia wewe. So you should know you don't have enough. Unaridhika haraka. Leo hii Mungu akasema hivi, nataka kifanyike kitu, kwa sababu nikwambie kitu. Mungu akitaka kufanya jambo duniani, hashushi vitu kutoka mbinguni. Anatafuta mtu mwenye resources duniani ili afanye. Mungu alipotaka kujenga safina kwa ajili ya Nuhu, alimshushia mbao. So Noah was supposed to be rich enough to have money to buy timber. Mungu alipotaka sanduku la agano lijengwe, alishusha kutoka mbinguni. He ordered gold from the people. Akawaambia hivi, wale wenye moyo wa kupenda na wamtolee Bwana. Now, do you have what to give for God to fulfill his desire? Mungu hawezi kukupa kazi kama hajapima uwezo wako. Nani akakwambia? Every person in the Bible aliyepewa na kazi na Mungu alipewa kazi ya zaidi ya uwezo wake. That's why unakuta watu kama kina Jeremia wanasema hivi, mimi siwezi, mimi ni mdogo. Why? Because God does not look at where you are. He looks at what he has installed in you. Refuse to be ordinary, my friend. You still have chance. You can become anything you want. When God gives you his word, his word will turn you into something enviable. Don't fear envy. Envy is good. It tells you how God has differentiated you with others. When God gives you his word, he will turn you into an enviable thing in the face of the earth. Who are you, my friend? Who are you? What more can you do with you? Jiangalie hapo ulipo. Is that all that you can do? Is that all that you can become? We are blessed to dominate. Blessed to dominate. Kama ni nguo, hilo soko, dominate. Kama ni viatu, hilo soko, dominate. Uwe hauna wewe kitu, ndio watu wengine wanaruhusiwa kuuza. Hujaja duniani kuwasindikiza wengine. Come up with ideas every day. Peleka idea ofisini kwako, kwa supervisor wako, kwa mabosi zako, mpaka wafike level waseme, tumekuchoka. Na wakikuchoka, fungua kampuni lako, peleka idea zako mwenyewe, zalisha mwenyewe.